Anawapa raha sana mashabiki wa Yanga.
Naam, akifunga mojawapo ya mabao katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Biashara kutoka Mara.
Mimi napenda pale anapowangoja wenzake. Akishafika anawangoja wenzake, anaambia njooni, njooni.
Ala,
Wakishakuwa wengi ndio wanaanza sasa.
ala, ndio. Na ni staili ambayo unaonekana unaipenda au inakuvutia sana.
Moja ya staili ambayo imeleta uchangamfu kwenye ligi.
Wewe unaipenda hiyo staili?
Imeleta uchangamfu kwenye ligi.
Najua uchangamfu upo, na kuuliza wewe unaipenda?
Naipenda.
Ah, maana mimi nilikuwa naipenda ile staili ya kufinya hivi.
Inachangamsha mashabiki.
Ingawa na imisimisi sana.
Moja ya style bora,
Sasa hivi staili habari ya mjini, kwa hiyo sasa hivi unaniambia ni hii?
ile staili ya Kagere, moja ya staili bora misimu mitatu mfululizo.
Ah, ile ya hivi. Sasa hivi imefunikwa na staili ya hivi.
Sema imefunikwa. Ya Mayele imefunika Kagere.
Aha. Na wewe umeniambia unaipenda penda.
Nilianza kupenda ya Kagere. Sasa hivi napenda ya Mayele.
Ah, sasa hivi Mayele. Ah, basi uzuri ndio hivyo. Kwa hiyo Mayele pamoja na Bangala wakiandikisha mabao hayo 2-1 waliolipata Biashara ya Mara.
Naam. Ndio.
Sasa shughuli waliikamilisha kwenye mtindo maestro, shughuli ilihitimika.
Of course shule ilihitimika. Young Africans wanafuzu kwa hatua inayofuata ya robo finali.
Inayofuata robo finali. Hii ni ndo hatua ngumu zaidi.
Of course najua kwenye shindano kila hatua unayotoka ama unaosogea inazidi kuwa ngumu kuliko ile ambayo ilikuwa uliotoka.
Maana hapo kutoka unaingia nusu finali. Uliotoka.
Kwa hiyo nadhani wametimiza kile ambacho wanataka kufanya. Wamecheza kama sema timu inaongoza katika ligi, wamecheza kama timu ambayo msimu huu imekuwa na performance ya juu. Wamecheza wakionyesha umahiri katika kuwa na aina ya wachezaji ambao wengi ni bora, ambacho kilinivutia pia kwa walimu. Unajua, nilikuwa naangalia katika mechi za kombe la FA na ile Carabao Cup kule England. Moja kati ya vitu ambavyo niliviona msimu huu, hakuna timu hata hawa wakubwa hawakufeed ile strong squad zao. Yani timu hazikuacha kutumia wachezaji wao wote bora. Wakati mwingine wanasema hawa wachezaji watatumika kwenye mashindano haya, hawa watatumika kwenye mechi hizi. Lakini unaweza kuona kwamba wachezaji wote bora ambao wanatumika katika ligi wamefanya timu ifike hapo iongoze ligi, asilimia kubwa wametumika. Though kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana katika mechi, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya timu ni na kikosi cha wachezaji ambao wamekuwa wakiipa alama tatu takriban kila mechi Young Africans. So nadhani kazi kwa hapo itakuwa imekamilika.
Kazi hapo itakuwa imekamilika.
Yeah, itakuwa imekamilika.
Abdul.